Baraka, mara mwisho mimi na wewe tumeonana Zanzibar. Lakini leo tunazungumza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena Dar es Salaam.
Ndio.
Kwanza ukishinda maana yake unapewa hongera. Mimi nikupongeze kwa ushindi mnono tena.
Asante sana kwa hongera, nadhani tumestahili kushinda na tuna deserve kupewa hongera kutokana na maandalizi ya mchezo huu yalivyokuwa makubwa, lakini pia kujitoa kwa wachezaji wetu, lakini pongezi kubwa ziende kwa viongozi. Mimi kiukweli kwenye mechi ya leo napeleka pongezi kubwa sana kwa viongozi. Msafara niliokuta umekaa hapa nje kwa ajili ya kuja kuishuhudia Yanga, asemi mwenyewe binafsi nimeshangaa, nikaona kiukweli leo Yanga tunaitaka mechi na kuna kila sababu ya kushinda, wachezaji kujitoa, mashabiki kujitoa. Njoo mama mtu, njoo, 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 njoo tufanye interview, njoo, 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 nimekuita wewe, njoo. Njoo hapa, njoo. Njoo mwananchi, njoo. Njoo leo nafanya interview na mama mtu hapa eh.
Mwananchi huyo amependeza.
Tuendelee.
Sawa, mambo mzima.
Poa, mzima.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Niko na Baraka.
Upo na Aisha.
Sawa, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa kushinda.
Mimi nataka nikuulize swali. Michezo bado mchezo mmoja kwa kila timu. Mchezo ujao dhidi ya JKT. Lakini Simba wanaamini Yanga akifungwa kwa huo mchezo na wao wakashinda wanakuwa mabingwa. Confidence yako iko sehemu gani?
Kwa mpira wa leo tu wa TRA tulivyowapiga. Ijao tunashinda. Tunatoboa.
Mpumzishe, mpumzishe. Ngoja mimi niendelee. Endelea, tukiweka tusubirie eh.
Sawa, Baraka, baada ya huu ushindi ndio tulichokuwa tunazungumzia na umeongelea msafara wa magari ambao tumeona viongozi wamekuja ikiwemo tajiri GSM, nimemwona mchezaji kama Aziz Ki. Huu ushindi una maana gani?
Huu ushindi una maana kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu tunaenda kuchukua kombe kwa mara ya 5 mfululizo, na hii ni historia tunaenda kuandika. Maana yake nini? GSM chini ya uongozi wa GSM, chini ya udhamini wa GSM, chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said na kamati tendaji yake, Yanga inaenda kuchukua kombe kwa mara ya 5 mfululizo tukienda kushinda mechi ya JKT. Kwa hiyo huu ushindi una maana kubwa sana kwa sababu tunaonesha ni kiasi gani Young Africans tupo mikono salama, lakini pia tuna viongozi bora, tuna timu bora na tuna mashabiki bora na tuna deserve kudominate ligi ya Tanzania. Na ndio maana nasema ushindi wa huu una maana kubwa sana. Ndio maana umeona viongozi wamekuja hapa na magari ya kifahari wakisema ya kwamba leo kwenye mechi hizi mbili zilizobaki, popote itakapokuwepo Yanga tutafika kuhakikisha tunahamasisha timu, lakini pia uwepo wetu uwanjani basi ni motisha kubwa kwa wachezaji na mashabiki kuona kweli Yanga tunautaka ubingwa, na ndicho kilichofanyika. Nimefurahi sana, nawapongeza sana viongozi wetu.
Baraka, unashangilia ukiwa nje.
Nafurahi, yani nimeshangilia leo nikiwa nje, magoli yote leo nimeshangilia kwenye Rolls Royce. Mama, unajua mimi sijaingia uwanjani. Mimi sio umenifungia uwanjani.
Mfungwa
Wameufungia kwa nini?
Kuingia uwanjani wamenifungia.
huu kafungiwa huyu.
Labda uniombee msamaha kwa bodi ya ligi.
Pole.
Hebu niombee wasikie.
Jamani, naombeni mumsamee mechi ijayo awepo uwanjani.
Jamani, nimesikia mdada mzuri Bi Aisha. Jamani, si unajua sijaoa Baraka. Kwa hiyo huyu Bi Aisha ananiombea msamaha kwamba jamani mnisamee niingie uwanjani niangalie mpira. Basi naamini kupitia msamaha huu wa Bi Aisha basi pengine mimi nitarudi kuangalia mpira. Lakini all in all nafurahi kwa sababu Yanga yangu sioni ndani ya uwanja, lakini nikiwa nje naifuatilia na nafurahi, inanipa matokeo, na baada ya mchezo nafurahi. Ndugu yangu mwenyekiti Ali Shaban Kamwe amesema au anaendelea kusema wacheze mechi zao tucheze za kwetu. Yaani Simba leo hii hata washinde magoli 600 Yanga Afrika akishinda mechi zake mbili hakuna shughuli.
Biasha inabidi tuvumilie kwa dakika chache kidogo wakati namalizana hapa na Baraka.
Ana shida, aondoki Bi Aisha.
Aondoke huyo. Sawa, aondoke.
Aondoki Bi Aisha, njoo.
Sawa.
Mwache Bi Aisha.
Baraka, tumuongelee Allan Okello.
Allan Okello ni mchezaji wa daraja la juu.
Kwa utulivu.
Hapa Tanzania kila mtu alikuwa anamuongelea vibaya, anamuongelea hovyo, wachambuzi wanajaribu kumuongelea tofauti, lakini nilikuwa nawaambia na kwenye interview zangu zote nilikuwa naongea kwamba Okello anahitaji adaptation. Ametoka kwenye ligi ambayo intensity yake ni ndogo tofauti na hii, kwa anabidi adapt, na kweli kilichotokea amepata adaptation. Na huyu Okello tunamzungumzia mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, ana numbers kubwa kuliko wachezaji wote unawashuhudia wewe ambao wameanza tangu dirisha linafunguliwa, tangu yani msimu unafunguliwa. Ni kitu cha ajabu. Faisal Salum anamzidi Okello goli moja, liali yeye ameanza msimu. Sawa, amemzidi mechi zaidi ya 7 kama sio 10. Lakini Okello leo hii yupo nyuma kwa goli moja, lakini bado ana assist, bado ni mchezaji muhimu katika timu ya Yanga. Na yote hayo tuliwaambia, Engineer Hersi jicho lake ni kubwa, jicho lake ni pana, jicho lake ni sahihi. Leo ametuletea Allan Okello. Mnamuona striker Depu. Watu kila siku tunawaambia Depu ni striker wa kutisha, ni striker ambaye kiukweli akiendelea kupata nafasi tutamuimba msimu unaokuja. Mimi natembea na Depu, mimi naenda na Depu, namuamini Depu kuliko chochote. Si umeelewa? Dube Depu wana combination nzuri sana. Dube anasaidia kutengeneza chances, Depu anafunga.
Dube anafanya safu ya ushambuliaji wa Yanga iwe active. Depu anafunga golgeta, lazima tutambue. Sijui umeelewa. Wamemsema sana Pacome Peodoh Zouzoua, lakini mnaona kile ni kilainishi. Analainisha, anawavunja watu nyonga, anawachosha watu, vijana wadogo wanapata nafasi za kufunga. Hiyo ndo Young Africans. Kwa hiyo niwaambie tu, Yanga hii naomba tu kama mna mpango wa kuchukua kombe, kama mna ndoto za kuchukua kombe, zifuteni, kateni hiyo tamaa. Yanga hatuna mpango wa kuliacha kombe hili, tutalichukua na tutaendelea kuretain ubingwa wetu kama mabingwa, au sio Bi Aisha?
Kabisa.
Aisha sema kama GSM akiulizwaga mwanzo wa msimu, bwana sijui nini na nini na nini na nini, GSM huwa anajibuje? Bi Aisha jamaa, Yanga bingwa.
Wewe sema GSM wana
Yanga bingwa.
Ngoja ngoja. GSM sasa mimi ndo nakuuliza. Bwana Yanga unaionaje? Yanga ya msimu wewe ndo GSM. Yanga ya msimu huu sijui hivi na hivi na hivi. Wewe unasemaje tajiri?
Yanga bingwa.
Bwana unajua usajili uliofanyika msimu huu unaonekana ni hatari sana. Mimi nadhani Yanga inaweza ikaleta. Wewe unasemaje?
Yanga bingwa.
Ya mwisho. Bwana, kuelekea msimu huu mimi naamini Young Africans itapata ushindani mkubwa sana na pengine inaweza isichukue kombe. Wewe unasemaje?
Yanga bingwa.
Jamani, mnasikia Bi Aisha na ndo GSM anavyosemaga Yanga bingwa.
Baraka, wakati tunamalizia hapa, nataka nikuulize, ulijibu kwa utulivu kidogo na heshima ya mpira. Simba na wenyewe wameshinda leo dhidi ya Singida Black Star. Tunaambiwa sasa ni kama ligi imefikia patamu zaidi kwa sababu bingwa inabidi tumsubiri kwenye mechi ya mwisho. Huioni pressure kwamba wao wanatarajia lolote linaweza kutokea kwenye mechi yako na JKT ukapoteza, wao wanamalizana na KMC wakawa mabingwa?
Of course tunajua huu ni mpira, ni mchezo wa mpira ambao una matokeo sometimes ya kushangaza. Lakini mimi ninachotaka kuambia tu ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote, sawa, Yanga inapoelekea mwishoni mwa msimu, pale ambapo inaelekea kutaka kuchukua ubingwa, huwa Yanga haina masiara. Yani regardless wanacheza na nani, regardless mmejipanga vipi, Yanga huwa inajipanga mara 100 zaidi yako. Kama wewe umejiandaa mara 10, Yanga itajiandaa mara 100 zaidi yako. Kama wewe una wachezaji ambao unaamini wanajitoa, Yanga wachezaji wake watajitoa mara 100 zaidi yako. Kama viongozi wako wanapambana, basi viongozi wa Yanga watapambana zaidi yako. Kwa hiyo kivyovyote vile, Simba anatamani Yanga apoteze, lakini sisi tulishatoka huko, tumemwachia acheze mechi zake, sisi tunacheza mechi zetu. Mwisho wa siku Young Africans lazima abaki kuwa bingwa. Huwezi kuchukua ubingwa kwa kumpigia mwenzako hesabu apoteze mechi. Sawa, yeye alishindwa kupata nafasi ya kunifunga mimi, kwa nini anawategemea watu waje wanifunge mimi? Kiuhalisia mchai wa Simba ni Simba mwenyewe. Sawa, unatamanije watu wakusaidie kazi ambayo wewe umeshindwa kuifanya? Sawa, leo hii unamuomba JKT amzuie Young Africa ambaye wewe sawa umemshindwa kumzuia kwenye uwanja huo wa JKT. Unawezaje? Mnataka kutia watu lawama? Kiuhalisia hawana quality sasa hivi ya kushindana na Yanga na timu yote itakayokaa mbele kwa sasa kwenye mechi ambazo zilizobaki, Young Africans atachukua ubingwa.
Kwanza kabla sijaondoka hapa, Chobwedo alikuwa anatarajiwa makubwa sana kwenye mchezo wenu leo.
Namjua.
Chobwedo leo umeona kakimbia. Chobwedo dakika 52 kakimbia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga iko hivi. Yanga wakiwa wanataka kuchukua ubingwa, hakuna timu ipo serious kuzidi Yanga Afrika. Kuanzia wachezaji na kila unayemuona kwenye Yanga huwa yupo very serious. Kwa hiyo Chobwedo aliisha anakuja kukutana na Yanga ambayo ni mchekea chekea. Wameshindwa kutambua kwamba ni Yanga ambayo inataka kuchukua ubingwa, kuretain ubingwa wake. Ndio maana dakika 52 zimemtosha kucheza. Boka leo amemfanya kitu kibaya Chobwedo, na leo Boka watu wanapaka wanamwangalia huyu Boka jamani.
Naona support.
Pepe. Amefanywa kitu vibaya, amezalilishwa.
Bwana nikushukuru sana ndugu yangu.
Yaani Chobwedo amezalilishwa leo. Yes, anaguswa tu hivi kidogo tu chini, anaguswa hivi chini anaenda. Mchezaji gani yule? Amekuta watu tuko serious, tumevaa nyuso za kazi. Hana jipya leo, mpira ni mchezo wa wazi, kila kitu kimeonekana. Chobwedo ana jipya gani? Hata nyie ndugu watangazaji mmemwona ana jipya gani?
Sawa, mimi nataka nizungumze na wewe. Kwanza majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Baby maarufu Madam Yanga wa Morogoro.
Kwamba umetoka Morogoro?
Yes, nimetoka Morogoro leo, nimeingia hapa saa 5:30.
Yaani umekuja, sijaelewa. Yaani umekuja kwa ajili ya
Nimekuja kwa ajili ya timu yangu ya Yanga Africa. Sina kingine chochote nilichokuja mjini. Nimefunga safari kutoka Morogoro, ndo napoishi, nimekuja kwa ajili ya Yanga tu.
du.
Yes.
Yaani umefunga safari kutoka Morogoro kuja kushangilia.
Kwa ajili ya Yanga tu, sio Morogoro. Mimi mpaka nje nasafiri. Mpaka nje nasafiri kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo hapa Morogoro da cha mtoto kwangu mbele ya mapenzi ya timu yangu.
Sawa, baada ya ushindi sasa unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Zairi shairi sisi tunaenda kuwa mabingwa. Hakuna mtu yeyote atakayekuwa mbele yetu akatuzuia sisi kuchukua ubingwa.
Sikukati kauli, lakini bado kuna mchezo wa mwisho.
Yes, natambua kuna mchezo wa mwisho wa JKT
ambao Simba wanaamini Yanga akipoteza huo wao akashinda dhidi ya KMC wanakuwa mabingwa.
Yanga hii ipoteze mbele ya JKT, imeshindwa kupoteza mbele ya huyo Simba mwenyewe, imeshindwa kupoteza mbele ya Azam waliokuwa wanawategemea, kwa sababu wao kilio chao kikubwa ilikuwapo ni Azam wawasaidie. Azam tumemshona tatu. JKT leo ndo atusimamishe sisi Yanga Afrika. Mimi nitarudi Morogoro kwa miguu tusipochukua ubingwa. Mimi natembea mmoja mmoja mpaka Morogoro kwa miguu tusipochukua sisi ubingwa. Mimi Madam Yanga na hapa hapa mbele yako mwandishi. Tusipotwaa taji la ubingwa nitatembea hapa Dar es Salaam mpaka mji kasoro bahari.
Sawa bwana, shukrani.
Asante.